Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi kufika hapa katika siku muhimu sana ambayo imeratibiwa na kamati hizi mbili za viongozi wa dini kwa ajili ya uchangiaji wa damu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Lakini niseme tu kwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani na Upendo, kwa niaba ya serikali naomba niwashukuruni sana sana kwa kitendo hiki ambacho mmekifanya. Hiki ni kitendo cha utu. Swala la uchangiaji wa damu maana yake mnachangia maisha ya wanadamu, na mtu yeyote hawezi kuona umuhimu wa zoezi hili kama hajapata tatizo la ndugu yake jirani ambaye aliwahi kukosa damu.
Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni hofu. Wananchi wana hofu juu ya uchangiaji damu kama nilivyosema, juu ya usalama wao, na hasa kwenye kundi kubwa la vijana, kwa sababu wengi wana imani kwamba anapochangia damu labda kuna magonjwa ambayo yatapimwa ambayo yanaweza yakamfanya akajulikana hali yake, na ni kitu ambacho kinamfanya akakimbia. Na hii ni kutokana na mfumo wa maisha wa vijana wengi, hasa ambao tunaishi maisha ya kupita njia ambazo sio salama. Kwa hiyo mtu ana hofu labda nikija nikichangia damu naweza nikapimwa labda maambukizi ya virusi vya ukimwi, naweza nikapimwa homa ya ini, bila kujua kwamba ikipatikana fursa kama hiyo ni faida kwake yeye, kwa sababu anajua hali yake mapema. Kwa hiyo tumekutana na changamoto ya hofu miongoni mwa watu, lakini wengi wana hofu pia ya kudhani kwamba akichangia damu leo anahitajika kuchangia tena mwakani au anahitajika kuchangia baada ya miezi mitatu, kwa maana inawezekana labda mwili wake unaweza ukawa una madhara kutokana na lile zoezi, kitu ambacho sio sahihi. Zoezi hili ni salama, na baada ya masaa 24 hichi kiwango cha mils 430 kilichotolewa kinarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini zaidi ya hapo, kama nilivyosema, kuchangia damu ina faida ya kupunguza uwezekano wa kupata baadhi ya magonjwa, hasa magonjwa ya shambulio la moyo, magonjwa ya saratani. Na hii ni kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na taasisi inayohusika na magonjwa ya moyo ya Amerika inaitwa American Heart Association, ambayo ilionyesha kwamba unapochangia damu unapunguza kiwango cha madini ya chuma kwa kiwango cha miligramu 225 mpaka miligramu 250, ambayo inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo kwa asilimia 88 na magonjwa ya kansa kwa maana saratani kwa asilimia 88. Sasa hii ni faida kwa mchangiaji damu. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kuelewa kwamba zoezi hili ni salama na zaidi hapo linasaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Kwa hiyo tuungane kwa siku ya leo wana Arusha na siku ya kesho ili tuweze kupata kiwango kikubwa ambacho kinaweza kikatatua tatizo hili kubwa la upungufu wa damu na tukasaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wetu.
Twende kazi. Kwa kifupi sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku kama hii ya leo, kwa kukubaliana sisi wote kwamba tufanye mpango wa kukusanya damu kwa ajili ya wananchi na watoto na kina mama ambayo wana shida ya damu. Kwanza kabisa maji ni uhai na damu ni uhai. Kama vile tunavyotaka kutafuta maji, kwa hivyo na damu imekuwa ndio kipindi hichi ambacho watu wote wanakuwa na shida katika mahospitali, majumbani. Kwa hivyo siku kama hii ya leo tukufu tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuchangisha damu kwa kuungana na mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, hospitali ya Mount Meru pamoja na kamati ya amani na upendo na dini mbalimbali, pamoja na kamati ya
Maridhiano.
maridhiano ambayo tumefanya kazi wote kwa pamoja, na tunaomba Tanzania nzima ifanye jambo kama hili, zoezi hili, kwa sababu damu ni muhimu na inahitajika kwa wananchi, kwa watoto, kina mama, baba. Hakuna kuchagua kwamba huyu atapewa damu na huyu asipewe damu. Kwa yoyote yule kuwa ambaye ana shida ya damu atachangiwa. Na kitu muhimu zaidi, sasa hivi tuna tatizo la damu O negative na A negative ambayo ni muhimu sana na wachache wanayo. Kwa hivyo tunaomba Tanzania nzima kama inaweza kufanya statistic ya kukusanya data za watu ambao wana damu hizi muhimu, ni muhimu sana, kwa sababu kwa mfano hapa tulipata mgonjwa anahitajika damu, ilishindikana kupatikana Arusha, ilibidi kukimbia kumtafuta mpaka mtu kutoka Singida akaja akasaidia. Kwa hiyo naomba Tanzania nzima tushirikiane pamoja, tufanye kazi hii nzuri ya kutaka kuokoa maisha ya watu.
Katika Qur'ani, katika Biblia inatuambia kwamba tuangalie binadamu mwenzetu. Kwa hivyo lazima tushirikiane.
Okay, ustaz, sasa hivi tuna
Za taifa ametoa, ndugu yangu Sheikh Alhaji Gulamhussein ametoa. Naomba niseme yale ambayo tunayalenga kwa wakati ujao kama Jumuiya ya Maridhiano. Tungependa kufanya wito kwa NGOs zozote, asasi zozote ambazo zinafanya kazi ya kuelimisha jamii katika masomo au katika elimu yoyote. Ningependa kuhamasisha kwamba hii elimu ya uchangiaji damu iingie kama sehemu ya topiki zao. Na sisi kama viongozi wa dini, kama ambavyo mmeona Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inaundwa na viongozi wa madhehebu ya Kikristo, madhehebu ya Kiislamu na hata yale mengine kama ya kimila, kama mnavyoona ndugu zetu wengine wa Kimasai na kadhalika. Tunakaribisha asasi zozote ambazo zingependa kufanya pamoja na sisi Jumuiya ya Maridhiano kwa sababu ya kuelimisha jamii juu ya endelevu ya zoezi hili la uchangiaji damu. Tuko hapa na katibu wetu wa taifa, niko kama katibu wa mkoa.
Jina lako, nafasi yako, twende kazi.
Awali ya yote mimi naitwa Amani Karaine Lukumai. Namshukuru Mungu katika zoezi hili kushirikishwa, kwa sababu ni zoezi la kuokoa maisha ya watu, na tunawashukuru sana. Tunawapongeza wenzetu ambao wameona umuhimu wa kuokoa maisha ya watu Arusha. Arusha ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada za rais wetu John Pombe Magufuli katika kuokoa maisha ya watu na ustawi wa watu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mila tunawapa shime, na niombe tu kwamba zoezi hili, kwa sababu sio zoezi ambalo lilikuwa liko kwenye utaratibu wa watu, ni zoezi ambalo sasa hivi ndio limeongezeka. Kwa hiyo watu waelimishwe, na sisi tutashiriki katika kuwaelimisha watu kwamba wasiogope na wachangie, kwa sababu wote wanaugua, hata Wamasai wanaugua, na tuna vijana. Tumekuja tu watano kama kuonyesha nia yetu ya kushiriki, na hawa sisi tulioko hapa tutapimwa na tutaendelea kutoa na sisi damu. Mmoja wetu atakayefanikiwa kama damu yake iko sawa au haina upungufu, basi tutaonyesha na tutapeleka zoezi hili mpaka wenzetu. Naomba tu zoezi lisiwe la siku moja, liwe ni zoezi la kuendelea ili wenzetu na sehemu zingine waweze kujifunza kutoka kwetu. Niwape heshima tena, Mungu awabariki sana walioanzisha zoezi hili. Amen.
Wajitokeze, wasiwe na hofu, wajitokeze kupima afya zao. Kwanza ni vizuri kujua afya yako kwa baadaye, yaani unajua ukoje. Kwa hiyo wasiogope, hii ni kwa manufaa yao, kujitambua, kujielewa kama ukoje. Tusingojea kina baba tu kuchangia, hata sisi kina mama ndio walengwa wakubwa, na sisi tunatakiwa tuchangie na wahamasisha wasiogope, kwa sababu kama umekula lishe nzuri huwezi kuogopa, na kama umekuwa kwenye harakati nzuri nzuri bila kuzembea zembea, yani kufanya ngono uzembe na nini, hutakuwa na hofu. Wale wenye kuwa na hofu maana hawajiamini na hawajitambui.
Unawashauri nini kuhusiana na kula vyakula ambavyo vinaweza vikasaidia kuongeza damu mwilini?
Na wahamasisha waende kwenye hizi darasa zinazotolewa, huwa zinatolewa mahali pengi, ule nini ili afya yako iboreke. Kwa hiyo wasiogope, waende ili wajue, ili kila kitu ambacho kina rutuba kwenye mwili wako na mwili wako utakuwa utarutubika. Kwa hiyo wasiogope, wahudhurie hizi semina nyingi nyingi ambazo zinatolewa na NGOs tofauti katika hospitali zetu na kadhalika. Mimi mwenyewe nimehudhuria kwenye vikao vingi ambao tuliwaita hata kina binti wadogo wadogo, wakaja wakasikiliza, wakafarijika, wakajitambua na wakaendelea na mambo endelevu.